Watu mbalimbali wameendelea kuonyeshwa namna walivyoguswa na tukio la ndugu zetu wa huko Kariakoo waliodondokewa na ghorofa. Baadhi ya watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri au watu maarufu wameonyesha namna walivyopokea kwa uchungu tukio hilo. Katika watu hao nisiache kumtaja pia Chris Outfit ambaye ameonyesha kwa kiasi kikubwa namna gani anavyopambana na watu wengi wanamtumia message ili kuomba Watanzania waendelee kuwasaidia, lakini pia kuna Da Sweets wengi pia, lakini pia kuna Nifa, wote hao wana majina na wanajulikana, lakini wameendelea kupambana sana ili kuhakikisha Watanzania wenzetu wanapatiwa au wanafikiwa kwa haraka kwa kuposti katika mitandao yao ya kijamii. Okay, lakini kwa upande mwingine kuna Haji Manara naye ameonyesha kuumizwa na tukio hilo, akiambatanisha video hiyo inayoonyesha vijana wa Kariakoo na wapambanaji wa Kariakoo wakiwasaidia ndugu zao kuwatoa katika kifusi hicho. Kwa maneno aliyoambatanisha ni kwamba amesema, tukiwaona njiani na magari yetu tunawachukulia poa sana. Sometimes hatutaki hata wasogelee vioo tukizani ni wezi. Huwa tunashindwa hata kuwapa visenti vyetu na tumewapa jina la vibaka. Lakini hawa ndio waokozi wetu tunapopata majanga kama haya. Hawa ndio hutupeleka hospitali kwa haraka tunapopata ajali. Na wao hawana tabu kuingia mochwari hata kama hawatujui. Ni wao ndio wachimba makaburi yetu na kutufukia kwa jasho jingi. Just imagine. Tupo wengi kinasie hapo? Wapo wengi maafisa na matajiri? Ni wavuja jasho watupu wanaohangaika na wahanga wa ajali. Hakuna suti hapo na wanaifanya hiyo kazi kwa moyo mmoja bila kuhitaji malipo yoyote. Wapo wengine mida hii wanaandaa madaftari ya rambirambi wadhurumu raia, ila hawa wanaume shupavu wapo Kariakoo kupaua vifusi ili wenzao watoke salama chini ya jengo. Masela, Mungu atawalipa inshallah. Amemaliza Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha namna gani anavyowapa moyo na kuwaombea mema watu wote wanaopambana kwa ajili ya ndugu zao wa Kariakoo. Na kweli kama unavyoona watu wengi sana, mbali na kwamba jeshi la polisi lipo pale linasaidia, lakini watu hawajasita na bado hawajakata tamaa na kurudi nyuma, wanaendelea kuchimba ili kuwafikia ndugu zao. Mungu aendelee kuwaonyesha na kuwapa nguvu zaidi. Tunasema wote rest in peace kwa wale ambao wametangulia mbele za haki, ila kwamba wapo ni wazima na wametoka salama. Mungu awajalie afya njema.